Leo hii nakupatia simulizi ya gwiji wa mziki alimaarufu kama Koffi Olomide. Koffi Olomide kwa jina halisi hufahamika kama Agbepa Mumba Antoine Christophe. Yeye ni mwimbaji, mpiga gita, mtunzi wa nyimbo, mpangaji, mtayarishaji, mzalishaji, promota wa muziki, mmiliki wa lebo ya Koffi Central, pia kiongozi mwanzilishi wa grupu la Quartier Latin International. Antoine Christophe Mumba Agbepa kazaliwa mjini Kisangani tarehe 11 Agasti mwaka 1956. Jina la Koffi Olomide kapewa kwa kuwa kazaliwa siku ya Ijumaa kutokana na mila za upande wa mama yake. Babu mzaa wa mama yake Koffi Olomide katokea nchi ya Sierra Leone. Kwa mila za huko, mtoto anapozaliwa siku ya Ijumaa hupewa jina la Koffi. Wazazi wa Koffi Olomide: baba yake mzazi Charles Agbepa ni Mkongomani asilia, mwenyeji wa mkoa wa Equateur kwenye kijiji cha Akula. Mzee Charles Agbepa alikuwa mchezaji mzuri wa mpira wa kandanda maarufu sana kwenye miaka ya 1950 pale alipokuwa akijumuika na timu ya AS Vita Club jijini Kinshasa. Mzee Charles Agbepa, baba mzazi wa Koffi Olomide, kafariki jijini Paris mwaka 2016 tarehe 30 Aprili. Wakati mama yake mzazi Moyam Amie ambaye bado yu hai, yeye ni mchanganyiko wa baba yake katokea Sierra Leone katika ukoo wa watu ambao hufahamika kama Coastmen. Hawa ni kati ya watu wa kwanza kabisa waliotokea Afrika Magharibi na kuja kuweka kambi yao nchini Kongo kabla hata uhuru. Bibi yake Koffi Olomide mzaa mama ni Mkongomani asilia, kabila la Wasonge, mkoa wa Kasai Oriental. Kijana Koffi Olomide kayalelewa jijini Kinshasa kwenye manispaa ya Lemba, ndiko kasomea shule ya msingi. Mwanafunzi huyo Koffi Olomide mwenye elimu tena kajituma, pia mchezaji mzuri wa kandanda, kaufuata mkondo wa baba yake. Jamaa zake wakampachika jina la Sekele, ikimaanisha ana siri yake ya upekee kwenye usakataji wa kandanda. Mtu wa kwanza aliyogundua kipaji chake katika nafasi ya mziki ni mjomba wake Rese Olomide, na ndiye wa kwanza pia kumfunza utumiaji wa gita. Ingawa akapata upinzani mkubwa kutoka kwa baba yake mzee Charles Agbepa, ambaye hakuwa akipendelea katu mwanaye afanye kazi ya mziki. Hata hivyo, mjomba wake Rese Olomide hajaishia hapo, kampeleka mpwa wake kwa jamaa yake Veroni. Huyu ndiye kamsaidia Koffi Olomide kulimudu vizuri gita, na baadaye maisha kama yalivyo ya mzee Veroni, kajua mwanamuziki Koffi Olomide ndani ya grupu la Quartier Latin International kama mpiga gita. Mwaka 1970 Koffi Olomide kajiunga na grupu la Selesele kwenye manispaa ya Lemba likiongozwa na mwimbaji Takley akiwa kama mpiga rhythmic gita, huku akiendelea na shule Institute Saint Jean manispaa ya Lingwala. Koffi Olomide kwenda kwake shule ilikuwa hasa kukidhi takwa ya baba yake ambaye hajapendelea kumuona akifanya mziki. Baba yake aliona mziki ni kazi ya kihuni. Huo ulikuwa msimamo wa mzee Charles Agbepa. Koffi Olomide aliendelea na kazi yake ya mziki huku akizidi pia kujihimiza shuleni. Pindi tu kamaliza sekondari, baba yake akamtuma chuo kikuu nchini France ambapo kahitimu vizuri na kutunukiwa digrii ya sayansi ya biashara chuo kikuu cha Bordeaux nchini France. Koffi Olomide kaupenda mziki tokea akiwa bado mdogo. Umaarufu wake ukaanza kujitokeza sio kama mwanamziki kamili bali kama mtunzi wa nyimbo. Wimbo wa kwanza Mere Sepriu ulioimbwa na Papa Wemba mwaka 1977 umetungwa na Koffi Olomide Na kumletea sifa nyingi sana. Kipindi kile bado yupo chuoni Ufaransa. Tungo hilo lilipelekea apachikwe jina la L'étudiant le plus celebrated in Zaire, mwanafunzi aliye maarufu kuwazidi wengine wote nchini Zaire. Aliyemuunganisha Koffi Olomide kwa kipenzi chake Papa Wemba ni Joniko Agbepa, yeye ambaye ni kaka yake mkubwa wa kwanza tokea tumboni mwa mamaye. Joniko Agbepa na Papa Wemba walikuwa marafiki wa nguvu sana. Basi ikawa upande mmoja Koffi Olomide anamtungia Papa Wemba nyimbo, naye Papa Wemba kamuonyesha jinsi ya kuimba, maana sio siri Koffi Olomide alikuwa hajui kabisa kuimba. Alichokuwa akifanya ni kuiga uimbaji wa Tabu Ley ama wa Maxi Mongali. Mwanzo wa Koffi Olomide kuimba, Papa Wemba akasikika akisema kwamba Koffi Olomide ni kijana wangu. Ilifika hatua wakati akiwa kwenye ziara za mziki, yeye na Koffi Olomide walilala hoteli moja na kitanda kimoja, jambo ambalo halikuwahi kutokea kwa Papa Wemba kumruhusu mwanamuziki yoyote. Koffi Olomide alikuwa akimtungia nyimbo na ndiye mtu wa kwanza kumpandisha stejini, na maiki yake ya kwanza kaishika kutoka kwa Papa Wemba. Naye Verckys Kimaungana kasema siku moja Koffi Olomide kaja Veve Studio ambaye ni miliki yake Verckys. Walikuwa na mpango yeye na Papa Wemba wa kurekodi wimbo. Sasa baada ya masaa kupita wala Papa Wemba hakutokea. Kuona hivyo nikamshawishi Koffi Olomide achukue maiki na aanze kurekodi wimbo wa kumsubiria Papa Wemba, naye bila kusita akaanza kuimba. Baada ya Koffi Olomide kuimba, nikafanya marekebisho kidogo studio, wimbo wake ukawa tayari. Akawa mwenye furaha sana na kuguswa kweli, kumbe anaweza kuimba peke yake. Koffi Olomide katokea kuwa mwimbaji na namna moja ama nyingine. Usikose katika sehemu ya pili kujua maendeleo ya Koffi Olomide, jinsi alivyopewa maiki na kuendeleza gurudumu la uimbaji wa mziki. Ulikuwa nami msimulizi Valiko Kanyamala au Mfwimi, Mfwimi the Exponent.
Cine Atlantico ekoti te, ekoti te, ekoti te. Koffi de Volta in Angola.